Mwenyekiti wa kamati iliyoundwa kwa ajili ya kufuatilia mgogoro huo, Selemani Zumo, ameweka bayana walichokibaini kufuatia mgogoro huo ambao umedumu kwa kipindi kirefu kwamba mwekezaji alitoa maeneo kwa wananchi kwa ajili ya kupanda mazao ya muda mfupi.
Hatukupata nyaraka yoyote iliyobadilisha matumizi ya ardhi mlio, yani ambao wananchi waligaiwa na serikali za vijiji kwa ajili ya kusema kwamba huu ndio utaratibu uliogawanywa kwenye hati ile ya Amboni waliokuwa nayo. Hatukupata. Lakini jingine, kwa mujibu wa taarifa tulizozikusanya kutoka kwa viongozi na watendaji mbalimbali, tulichogundua ni kwamba ardhi iliyoombwa wakati ule ilikuwa ni ekari 1002 kama nilivyowaambia. Eneo lililobakia na Amboni ilikuwa ni ekari 6769.865. Eneo walilopewa halmashauri ni ekari 5245. Tumetembea kwenye lile shamba, hakuna hata kipande kilichobaki. Yaani sio zile ekari 1002 wala sio zile zilizobakia tukasema kwamba hizi zinabaki kwa Amboni. Zote wazee mmezilima.
Na hapa mkuu wa mkoa wa Tanga Martine Shigela akatoa maelekezo kwa halmashauri ya jiji la Tanga.
Kwenye makazi, kwa sababu hakuna namna ya kukuhamisha. Halmashauri itachukua viwanja 50 na wananchi watachukua viwanja 50. Narudia tena, kwenye makazi, kwenye makazi. Na mimi naomba sana mkayalinda haya maeneo. Maeneo unajua ulikuwa na ekari 2 zimepimwa viwanja. Katika ekari 2 zimetoka viwanja 20. Sasa katika eneo lako lenye viwanja 20 mtagawana sawa na halmashauri. 10 zitakuwa za kwako na 10 zitakuwa za halmashauri. Na tutatengeneza utaratibu wa hati bila kuwa na shida yoyote.
Baadhi ya wananchi wakapongeza serikali kwa uamuzi huo.
Mimi nategemea mafanikio kwa sababu ardhi yangu kama itapimwa nitakuwa naishi kwa amani na nitapata maendeleo kwa ardhi hiyo.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.